Sasa Bwana Kunje Ngombale Mwiru, huyu ni mgombea wa SAU. Bwana Kunje Ngombale Mwiru, unatoka chama cha SAU, unagombea ubunge, nafasi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbele yako ni wapiga kura ambao ni waheshimiwa wabunge. Utapewa nafasi ya kujieleza dakika 3 na utaulizwa maswali matatu kama yatakuwepo. Karibu sana ndugu Kunje Ngombale Mwiru.
Nashukuru sana mwenyekiti wa kikao, nawashukuru sana ndugu zangu wabunge, nawashukuru sana mawaziri kwa kuwa na nyinyi leo kwa siku ya leo, siku muhimu sana ya kuchagua spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa jina naitwa Kunje Ngombale Mwiru, ni mwanasiasa wa muda mrefu, nipo katika vyama mbalimbali, nilikuwepo Chadema, nikaenda ACT, kwa sasa niko Sauti ya Umma SAU. Kwa baraka niliyopewa na familia yangu ya Ngombale Mwiru, kwa hiyo wamenipa ridhaa ya kuja hapa kuja kuomba kura kwenu, kutaka kupata nafasi ya kugombea urais, ni kugombea ubunge, kugombea spika. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wageni wote waalikwa, vyombo vya dola, vyombo vya dini, kwa hiyo naombeni, mimi Kunje Ngombale Mwiru nimekuwa kiongozi wa vyama vya siasa, kwa sasa hivi nipo chama cha Sauti ya Umma SAU kama mwenezi wa mambo ya siasa, na nimekuwepo kwenye shirika la tiba asilia na utunzaji wa mazingira Trampo. Nimekuwa mtu ambaye nimehubiri katika shirika lile kwa muda mrefu kwa ajili ya kupingana na imani potofu ya waganga wa kienyeji ili kupunguza mauaji kwa njia ya ushirikina. Na nimefanya hivyo kwa sababu moja. Nilikuwa na mzee wangu katika shirika lile, Mheshimiwa marehemu wetu Kingunge Ngombale Mwiru, nilikuwa naye kwenye shirika lile kwa muda mrefu sana, na yeye aliteuliwa wakati akiwa hai kuja katika bunge hili la katiba kuja kuzungumzia masuala ya tiba asilia na utunzaji wa mazingira. Naombeni sana ndugu zangu wa bunge, nimekuja kwenu leo mnipe ridhaa ya kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani mimi nitalitendea haki bunge hili na nitatoa changamoto zote zikuwepo ndani ya bunge hili na kuliweka bunge liwe la mfano duniani na Afrika kwa ujumla. Ndugu zangu wa bunge, mtegemee mafanikio makubwa sana kupitia kwangu, kwani nitaondoa zile changamoto zilizokuwepo za wabunge kudaiwa zile vyombo vya usafiri wakati wanaenda kufanya kazi kuwatumikia wananchi. Nitaondoa madeni yote. Asanteni sana ndugu zangu waheshimiwa wabunge, mtegemee kabisa, mkinipa ridhaa leo, mkanichagua hapa, mkanipa kura za kutosha, nitajitahidi sana kusimamia haki za msingi za bunge na nitatenda haki kwa kila mbunge. Na kama nilivyowaambia kwamba narudia tena, Watanzania wananchi wanahitaji mafanikio kupitia kwa wabunge wao. Kwa hiyo nitajitahidi kuondoa kabisa changamoto za wabunge. Mbunge anatakiwa hawe na nyuso za furaha ili wananchi wake waweze kupata mafanikio.
Asante sana
Nchi yetu ni tajiri.
Na
Nchi yetu ina mafanikio makubwa sana. Asante mwenyekiti. Naomba sana waheshimiwa wabunge, kwa heshima na taazima, nipo mbele yenu hapa, mimi ni kijana wenu. Naomba katika hizo kura zitakazopatikana, na tena napenda kuwaomba viongozi wenzangu, wabunge wenzangu wa vyama vya upinzani ikiongozwa na Mheshimiwa Halima Mdee, popote ulipo, naomba unichague mimi niwe spika wa bunge hili ili tuweze kuweka bunge hili la mfano kwa Afrika na duniani kwa ujumla. Mimi ni mpinzani wa kweli na ndiyo maana nimetembea vyama vingi, najua sifa za wanasiasa.
Asante sana.
Nashukuru sana, asante, naombeni kura zenu waheshimiwa.
Haya, ndugu zangu waheshimiwa wabunge, ndugu Kunje Ngombale Mwiru amemaliza kujieleza. Sasa tunayo nafasi ya kuuliza maswali.
Swali.
Haya, nimekuona Mheshimiwa Jacqueline.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii ili niweze kumuuliza swali mgombea ndugu Ngombale Mwiru. Ngombale Mwiru ameonyesha uzoefu wake kwa namna ambavyo amekuwa akihamahama vyama. Ameeleza hapa na zaidi ya vyama vitano amehamahama. Hii inaonyesha wazi kwamba hana msimamo katika kujiunga na vyama, lakini pia katika kusimama kwenye vyama hivyo. Sasa basi, swali langu ni kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linahitaji kuongozwa na kiongozi mahiri, kiongozi ambaye atakuwa na msimamo, hekima na busara, asiyeyumbishwa yumbishwa kama ambavyo yeye amekuwa akiyumbayumba kama mawimbi ya baharini. Je, atatuthibitishiaje bunge hili leo kwamba akichaguliwa atakuwa ni kiongozi ambaye atakuwa na msimamo na kuacha tabia hiyo ya kuyumbayumba kama mawimbi?
Hilo sio swali, kwa sababu kwenda vyama ni utashi na katiba zetu zinaruhusu. Lakini Bwana Kingunge, kama unataka kujibu unaweza kujibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa swali lake, lakini nataka tu nimthibitishie mheshimiwa kwamba kwa mama vyama viko ndani ya taifa letu, lipo ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo mkinipa uspika siwezi kuhama kwenda kuongoza spika la bunge la Uganda. Nitaendelea kuwepo hapa. Asanteni sana.
Haya, swali la pili. Ndio yeye. Mheshimiwa Mwanaisha.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa mujibu wa maelezo ya mgombea ndugu Ngombale Mwiru, amesema kwamba yuko tayari, yani atakapopata nafasi ya kuwa spika, kutatua changamoto mbalimbali zinazohusu bunge. Sasa naomba aeleze changamoto tatu zinazohusiana na function tatu za bunge la Tanzania na namna gani atazitatua.
Nakushukuru mheshimiwa. Changamoto tatu ulizozitaja, ya kwanza kabisa mheshimiwa, naomba nikujibu maswali yako mazuri ulioniuliza. Changamoto za waheshimiwa wabunge nadhani nyinyi wenyewe mnafahamu, kwa sababu miundombinu ya vijiji na vitongoji, kuna milima mirefu na milima mikubwa. Kwa hiyo tunatakiwa kwamba kama mbunge inatakiwa akabidhiwe gari lenye hadhi ambayo la kupanda milima mirefu. Mkinichagua kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitahakikisha kila mbunge lazima namkabidhi gari lenye uhakika bila mkopo. Kwa sababu waheshimiwa wabunge, nchi yetu imejaliwa, hatuna sababu ya kupeana madeni, kwa sababu mbunge ukiwa na madeni ya kulipa gari utashindwa kuwasaidia Watanzania ambao wanahitaji maendeleo kutoka kwenu.
Changamoto ya pili kwa waheshimiwa wabunge, changamoto ya pili ni kuhusu masuala ya vikao. Vikao vimekuwa vingi, tunahitaji vikao viwe vichache, tunahitaji vikao viwe vichache, lakini nitaongeza posho.
Waheshimiwa, tafadhali naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane please. Waheshimiwa wabunge tunyamaze kidogo amalizie. Nakupa nafasi uendelee.
Waheshimiwa wabunge, narudia tena, msimamo wangu ni huo huo mmoja. Nitapunguza idadi ya vikao, nitaongeza posho ili muende vijijini mkawasaidia Watanzania.
Haya, swali la tatu. Swali la tatu.
Mheshimiwa, naomba kumalizia changamoto ya tatu. Naomba nimalizie changamoto ya tatu. Naomba nimalizie changamoto ya tatu. Changamoto ya tatu, waheshimiwa wabunge, sisi wabunge tunahitaji tuwasaidie Watanzania. Kuna mambo mengi tunayafanya, lakini wapo wabunge ambao majimboni kwao hawaonekani. Kwa hiyo mkinipa uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, nitaanzisha kitengo cha task force cha kumfuatilia mbunge mmoja mmoja. Waheshimiwa wabunge, nawashukuru sana kutokana na muda wangu wa dakika 3, na tena nimepitiliza. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba unisamehe.
Asante. Swali la mwisho
Nimepitiliza, naomba mniruhusu. Naombeni mnipe kura zenu ili tuweze kuisogeza mbele bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa George Mwaisongole, nimekuona.
Asanteni sana.
Asante, asante mwenyekiti wa kunipa hii nafasi.
Nafikiri kuna microphone nyingine zimefunguliwa huko.
Yeah.
Haya.
Asante mwenyekiti wa kunipa hii nafasi. Ndugu mgombea, kwa kweli umetufurahisha kidogo, unanishawishi nikupe kura, lakini ningependa nifahamu msimamo wako ukiwa spika. Nini msimamo wako wa nchi kukopa ukiwa kama spika?
Nakushukuru sana.
Jamani, hilo swali linahusiana na mgombea? Haya, wapiga kura wamesema hilo sio swali. Mheshimiwa Bwana Kunje Ngombale Mwiru, maswali matatu yamekwisha. Unaweza kuelekea kule ulikokuwa.